Mpenzi mtazamaji wa Bienve TV, habari yako? Niite Official L William kwa majina hayo, na nimekuletea kipindi chako pendwa cha maisha na maendeleo, kipindi ambacho kinakufanya wewe kuepukana na maisha tegemezi hasa zaidi. Na leo nimetembelea duka la mwanadada fulani, lakini atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe, utakwenda kumfahamu mpenzi mtazamaji wa kwangu.
Bienve TV.
Ya dada, habari yako?
Nzuri,
Habari za familia?
salama, haijambo.
Familia ijambo? Ya mpenzi mtazamaji angependa kufahamu majina yako na kazi pia unayoifanya.
Mimi naitwa kwa jina Kashidi Sebo, nafanya biashara vya duka.
Ya, hongera sana kwanza. Maana si jambo rahisi sana kwa mwanamke kuuza duka. Walio wengi hasa wanajihusisha na mambo mengine, lakini sio biashara vya kuuza duka. Vipi kazi hii ya kuuza duka ulianza toka lini?
Nilianza mwezi wa 12 2012,
Tarehe gani na mwaka gani?
ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Yeah. Nafikiri unauza bidhaa mbalimbali, sivyo? Aliyekupa idea ya kuanza kufungua duka alikuwa nani?
Yaani katika maisha yangu nilikuwa nafikiria nitakuwa na duka. Kwa hiyo nilianza kuchuuza mchicha, baada ya hapo nikapata pesa, nikawa nimefungua kibanda cha duka.
Yeah. Hongera sana. Ulianza mchicha, baadaye ukapata faida, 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 basi ukapata angalau kidogo, ukaamua ufungue duka. Yeah. Na ulianza na mtaji wa kiasi gani cha pesa?
Kama milioni 1 hivi.
Kama milioni 1. Pata afu ukafungua duka. Yeah. Na ukaanza kwa bidhaa ulivyoanza, bahati ulianza na nini na nini?
Nilianza na soda, mafuta, maji, mafuta ya krimu, yani bidhaa mbalimbali tu.
Yeah. Umeolewa au
Mna, nipo nyumbani.
haujaolewa? Au mchumba wako aliwahi kukuongezea kidogo kiasi cha fedha ili waongezee kwenye mtaji wako?
Mna, mwenyewe tu kazi yangu niliyofanya.
Nguvu zako mwenyewe. Yeah. Na kwa sasa hivi unaona maendeleo yanaendeleaje kuhusiana na bidhaa vyako hivi unavyoviuza?
Naona vinaendelea vizuri kwa sababu kazi yenyewe nafanya mwenyewe, lazima viendelee vizuri.
Inaendelea vizuri. Na katika uranguaji wa bidhaa vyako huwa unaenda mwenyewe au unamtuma mwingine?
Natumaga mtu mwingine anaenda kunichukulia, analeta. Kuna mara tunaenda sote wawili, mzigo unaingia.
Yeah, unamtumaga mwingine anaenda kuchukulia au unaenda mwenyewe? Yeah. Pia kuhusiana na uuzaji hasa wateja, sijui unapata kwa wingi au ni kawaida?
Kwa kawaida tu, ukiuza 10,000, ukiuza 20,000, nalizika na hiyo hiyo tu.
Na vipi faida, unaona faida ipo aidha?
Faida ipo, sio sana, ni ile ya kawaida.
Faida ipo lakini sio sana, ile ya kawaida ya kupata hela za kununua kabuchungwa.
Ndio.
Yeah, nafikiri mpenzi mtazamaji unakwenda kutusikia kuhusiana, tunapiga story moja mbili tatu na dada huyo ambaye ni muuzaji wa bidhaa na tupo dukani kwake sasa hivi. Na pia sio jambo rahisi mwanamke kama mwanamke anakuambia kwamba alianza kuuza mchicha na baadaye akapata faida na faida, basi akaona itoshi, acha nifungue duka, akaweka duka lake hapa. Na nafikiri pia hii hapa ni somo kubwa kuhusiana na madada wengine ambao wapo mitaani, kazi wanaikalia tu kujitegemea, maisha tegemezi kwa wengine, au pia maisha ya kuombaomba. Nafikiri hapa ni elimu sana kutoka kwa mwanadada wetu ambaye ana duka lake. Yeah, pia nafikiri unapoanza kazi yako, nafikiri changamoto zipo na faida pia zipo. Labda changamoto gani unazozipata katika bidhaa vyako?
Kunawezekana mtu akaja mteja nikope, unampa, lakini baada ya hapo unaenda kumdai, atakupa hiyo hela. Unamdai mpaka unachoka, unaanza kushikana mashati. Unaona?
Na wewe kama wewe ushawahi kusamea mtu anakuja kweli nikope, afu unamkopa unachukua kwa moyo ule wa upendo, Unamkopa kitu chako kile, alafu ukaenda kudai mwishoni akawa amekuzingua kweli kuhusiana na kulipa pesa yako. Hivi ushawahi yani kumsamea mtu kabisa, unamsamea kabisa bila kumdai tena kuhusiana na changamoto hizi?
Nishawahi kabisa kumsamehe bila hata kudai kabisa.
Yeah, ushawahi kumsamea. Na pia ulichukua hatua gani kuhusiana na ukopaji wa bidhaa vyako hivi? Ulimaliza kukopesha watu au bado tunaendelea kukopesha watu kulingana na uaminifu wako?
Hamna, nimeshaacha kabisa, sitaki hata kukopesha. Yaani hata kama huna hela unakuja kukopa 100 sikupi kabisa, sababu havina maendeleo.
Yaani hata kama anataka kuja kukopa kitu cha 100 huwezi kumpa bila yeye kuwa na shilingi 100. Yeah, pia nafikiri hata mafanikio yapo katika kazi yote ile unaifanya. Hivi mafanikio gani ambayo ushawahi kufanikiwa kutokana na uuzaji wako wa bidhaa vyako hivi hapa dukani?
Yaani changamoto nani hazikosagi jamani. Yaani mafanikio, nishapata mafanikio sana, nishafanya mambo mengi tu. Nikipata hiyo faida najenga, nafanya nini, kazi ni mbalimbali tu.
Yeah, faida ushazipata na ushawahi kujenga vitu vingi. Yeah, mpenzi mtazamaji wa kwangu, nafikiri umekwenda kusikiliza mengi kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anajitegemea zaidi. Anaishi kwa maisha ya kujitegemea, maana alivyokuambia alianza kwenye maisha magumu sana, maisha ya kuuza mchicha, na alivyomaliza kuuza mchicha basi Mungu hubariki kazi ile anayoifanya mtu, na Mungu mbariki mtu kwa kila anachokiomba. Mwanadada aliwahi kuuza mchicha, na baada ya kuuza mchicha aliwahi kufanikisha katika uuzaji wake wa mchicha, na mwishowe akapata angalau kidogo, akaamua afungue duka. Na kama unavyomuona huyu mwanadada, na duka ile ambalo tulio ni duka lake la kwake kabisa ndio tulimo sasa hivi. Kwa hiyo labda ushauri upi ambao unaweza kuutoa kwa wanadada wenzako kulingana na maisha wanayoishi, maisha ya kutegemeana au maisha ombaomba, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na hilo?
Katika wanawake wenzangu naweza kuwaambia, yani maisha kutegemea mtu mwingine, hayo mambo haifai kabisa. Takiwa ujiamini mwenyewe, ujitegemee mwenyewe, pambana na kazi yako. Kama ni kuuza mchicha, kama ni kuuza nini, kama ni karanga, hivyo hivyo. Lakini kutegemea kupewa, siku moja utakuja kuomba mtu atakuima kwa sababu hufanyi kazi. Unaona? Kwa hiyo natakiwa wanawake wenzangu na washauri mwanze kufanya kazi, kutafuta biashara mtakavyofanya ili mpate angalau kidogo.
Ya, huu ni ushauri aliotoa mwanadada, mpenzi mtazamaji wa kwangu. Lakini pia ni kweli anavyosema ni sahihi. Usiendelee we kama mwanamke, usiendelee kuishi maisha ya tegemezi, maisha ya kuombaomba. Nafikiri kwa siku ya leo ndio inafikia kina dada wengi kuingia kwenye tamaa mbaya, wanafikia kubeba mimba za mapema bila kutarajia, kwa sababu ya kutegemea maisha ya ombaomba. Kutokutafuta, tafuta, anza, usisikie aibu kuanza bidhaa, uza mchicha, uza karanga. Nafikiri Mungu hamtupi mja wake. Kupitia kuuza kwako utakwenda kufanikiwa na utapata bidhaa ambavyo ulitarajia kufurahia zaidi kuuza. Kama yeye hakutarajia siku moja labda anaweza kuwa kwenye duka kama hivi alivyo hapa. Nafikiri alivyoanza maisha yake magumu sana ya mchicha, lakini sasa hivi yupo dukani, maana hakukata tamaa, aliendelea kuuza mchicha. Na mpenzi mtazamaji wa kwangu, kipindi chetu cha Maisha na Maendeleo kinakwenda kufika tamati ya kwake. Ulikuwa nami mtangazaji wako Elo William, niite kwa majina hayo. Na pia kwenye studio zetu tulikuwa na mgeni wetu ambaye tulikuja kumtembelea tuongee naye moja mbili tatu kuhusiana na wakina dada wanaojihusisha zaidi na maisha tegemezi. Na yeye mkina dada mtakwenda kumsikiliza kwa majina yake kwa dakika hizi za mwisho. Waambie watazamaji wetu majina yako ili tupate kufunga kipindi chetu.
Si naitwa Kashindi, ndio jina langu, Kashindi Sebo.
Yep, huyu hapa anaitwa Kashindi Sebo, mwanadada ambaye anajitegemea zaidi.